Kwa jina naitwa Ashura Alfani Mkumbo. Nashukuru wanakikundi wenzangu, mchango nimeupata, umenisaidia. Nashukuru sana. Kikundi hiki ni cha ukweli, michango inakuja kweli jamani. Tujitahidi tuwe pamoja, tuwe wamoja. Asante.
Washamba wana methali yao kwamba mwenye ndio neji Mungu. Wakasema tena kiipwi kiipwi nee chenye nyanya. Wakiwa wana maana, huwezi ukapika sotojo wanaita watoto wa kileo, alafu hujaweka nyanya. Hiyo itakuwa sio sotojo. Siete? Nina maana ya kuwa lile la mwenzako ni la kwako. Tumeona tumejitahidi, tumemchangia mwenzetu kaenda salama leo karudisha, pongezi, ni jambo la faraja. Tunaomba sasa turuhusu maswali ili tuweze kuchukua uamuzi sasa, maana daftari la msiba lishaanza kutembea. Tuchukue maamuzi kabla mapema. Mwenyekiti, nakuomba sasa usimamie swala la maswali.
Kuna maswali na maoni, karibuni.
Naitwa Masudi Omari Sheki hiyo. Mimi nipo kwenye maoni kuhusu masuala ya laini. Kiongozi umezungumza vizuri kwamba kuna laini ambayo inawezekana kiongozi au ya kutengeneza. Kiufupi tu hapo, laini ya kutengeneza ni bora, maana kwenye msiba mtu anatokea msiba afu mtu anasubiri mpaka kikao kikaliwe, inakuwa ni ngumu sana, kwamba hata mtu mwenyewe kama mwanakikundi inamkosesha nguvu, hata kama inaweza ikamkuta msiba umemtokea afu hana hata ile hela ya kwenda kuhudhuria kwenye msiba. Ile endapo kama kutatengenezwa laini na alafu itatumika hiyo njia ya hawa na umoja kuja kutoa hiyo namba ya siri, inakuwa ni bora ili kumsupport yule mtu ambaye amefiwa. Asanteni.
Jamani, hata makofi kidogo, hata kama uongea vibaya tumpongeze mwenzangu.
Haya, mwingine.
Mwenye maoni, maswali, tuna wakati.
KWASHEMSHI, mimi naitwa Karimu Ramadhani Kebuge. Elewa? Kwa maoni ambao mimi nachangia maoni, kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti na mjumbe wetu, kutokana na jinsi tulivyo wana KWASHEMSHI tusaidiana, kutokana na laini, kutokana laini huko tunazunguka na lengo letu ni moja, na yote tutazunguka kote, lakini tutafika kwenye sehemu ambayo kufika. Hivi leo mtu kafiwa, tumepata misiba miwili mitatu, au sio bwana? Mtu hana hela, lakini tungekuwepo katika kanuni yetu ile wana umoja kweli, kama wewe KWASHEMSHI tuungane, au sio bwana? Sisi tunaweza kuwekeza hela yetu, na hata ikitokea tatizo hicha sio kwa laini, uongozi huku unaenda kuchukua kiasi fulani, jamani, tunaweka mpango kiasi fulani na kiasi fulani atolewa, basi nenda kuchukuliwa, mtu anapelekwa, alafu wengine huku tukikaa vikao, hela inarudishwa. Lakini kwa swala ambalo tunazunguka huku kote tutazunguka, lakini tutafika sehemu, lengo letu ni kufungua akaunti, hela ikae pale, basi kidogo shamaliza.
Kuna mwingine?
Mwingine?
KWASHEMSHI,
Mmoja.
mimi naitwa Shakila Ali. Na maoni kwenye hilo au ushauri au maswali, yaani vyote viwili. Ni nini maana ya viongozi wale wakanda? Mfano leo hii tunakuja hapa mnasema kuna wenzetu wawili wamepata msiba, huu wa Kabunda ni wa juzi, lakini kuna huyu ambaye imepita wiki. Nilikuwa ninategemea kwamba tungepata message kutoka kwa viongozi wale ambao tumewachagua. Leo wakati tunafika hapa tungekuwa tuna hiyo 4,000, lakini huwezi kuniambia kwamba msiba umetokea tangia juzi alafu sisi wanakikundi hatuna taarifa. Unakuja kutupatia taarifa leo hii hapa. Si rahisi mtu kuwa na 4,000 yote, ni wachache watakaojaliwa. Hamuoni kwamba tutakuwa tunapoteza muda? Kingine kuhusu hiyo issue ya line, Mpaka inafikia mahala tunaunda umoja, ina maana tunauamini uongozi. Unanielewa? Sidhani kuti kuna mtu mwene saa ya kuja shilingi 2000 ya mtu. Sasa basi, lengo ni moja. Mimi nina imani kabisa kwamba kazi ya viongozi ambao wamechaguliwa wale wa kanda ni kukusanya ile michango, kana kwamba tutakapokutana hapa leo hii ingekuwa tu mnatupa mrejesho kwamba kanda fulani imetoa kiasi fulani, kanda fulani imetoa kiasi fulani. Yeye mjumbe sasa na watu wake ambao hawajatoa kwa wakati ndio anadili nao yeye. Lakini saa hizi hapa ndio tuanze upya kuandaa si masuala ya laini. Muda huo tuna mambo mengine yanakuja, mfano ugonjwa, msiba ni kitu ambacho hakiepukiki na ni vitu ambavyo vinatakiwa tuchange kwa wakati. Saa hizi mtasema kwamba tuchange 2000, 2000 nyingine labda mtu ajikusanye, ni lini? Likitokea jengine, ina maana ni mambo yanazidi kurundikana. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, wale viongozi wa kanda, mfano Jumaa pale ambao yeye ni Tegeta, yeah? Yeye anatakiwa watu wa Tegeta wale awe ana majina yao na ana namba zao, kana kwamba ikitokea basi anatuma message. Basi hivyo hivyo wewe uliyetumiwa message kama haupo karibu naye unamtumia. Leo hii unafika hapa ukiwa upo safi, kama kuna mengine ametokea labda jana usiku ndio tuyakute hapa leo. Lakini issue ya msiba ya wiki nzima uje unichangishe leo shilingi 2000, kweli jamani tutafika? Ha? Hili swala la laini siminyani sana, kwa sababu kila mtu ana uelewa wake. Ila kama umemwamini mtu ukamkabidhi uongozi, utashindwa kumwamini kumpa pesa yake? Na nichangie hapo hapo, yani nisirudi mara mbili mbili, labda kuna mawazo tofauti ya watu wengine kuhusu issue mnayosema kwamba sijui mlikaa kikao cha ile agenda kikao kilichopita mkakaa Mwembe Yanga kwamba watakaoona kwamba issue ya kutunza hela benki sawa, watakaoona kwamba sijui hawataki kutunza wanao watakuwa kivyao. Hamuoni kwamba sisi ni watoto wa baba mmoja alafu mnatugawa grupu mbili? Yaani mimi sitegemei iko kitu. Uongozi ndio maana tukawachagua. Ina maana nyie tunategemea mawazo kutoka kwenu. Sasa kama nyie ndio akina baba alafu mnayumba, mnategemea sisi watoto tutafanya nini? Inatakiwa mkae, ifikie mahala muelewane, mkubaliane, tufanye kitu hiki, kwa sababu hata majumbani tuliko huko, nini maana ya kuhemea? Unanunua mchele unaweka ndani, unanunua sukari unaweka ndani, unanunua mafuta, unajaza gesi unaweka ndani. Kwa nini usiseme kesho nitaenda kununua robo? Ina maana hatuna uhakika na hayo maisha. Kwa hiyo pale unapopata unaweka. Kesho hata kama umeamka na shilingi 1000 au umeamka na shilingi 500 utanunua mchicha, mtachemsha na watoto mtakula. Yaani swala la kuweka hela benki, mimi siwasemei watu, hapana, ila ni maoni yangu, ni muhimu. Saizi angalia mahudhurio ya leo. Tunakujaga hapa watu wanasimama mpaka nje huko. Leo kuna watu hapa. Sasa unatokea msiba, mtu amefariki leo, tunatakiwa tusafirishe. Mtu kazima simu, utaenda kumtafutia wapi ili akuletee pesa ya mchango tusafirishe? Kwa hiyo kuchanga pesa na kutunza pesa ni muhimu, asikufiche, yaani asikudanganye mtu. Au saizi hapa tutajivunia, nitasema mimi nina umoja huko Dar es Salaam. Una umoja huko Dar es Salaam wewe. Nini maana ya umoja? Nini maana ya ushirikiano? Nini maana ya kikundi? Ni pesa, wasiwadanganye watu. Maana ya kikundi ni hea. Kuna hea una kikundi. Haivi ajita lawia hatinkai milioni mwenga au 600,000 mnanayo? Hatuna. Tunaanza kusakasaka mpaka tuipate hiyo 600,000. Ni leo. Mtanipigia simu mimi kuna msiba, sina hiyo 10,000 nitatokea hapo msibani. Sina hata nauli nembue he msiba. Kwa hiyo bwiye mahala ishuti kintu kimwe tiambizane duko itweke imajungu. Kama tumeamua kufanya jambo, basi tufanye. Mimi siwafichi, mimi nina vikundi. Tuna vikundi sisi vingine tumenunua mpaka kosta zetu ziko barabarani na tunaletewa hesabu. Mnanielewa vizuri? Ila niliposikia hiki nimefarijika kwa sababu anayedharau nyumbani basi kwa jirani ni mtumwa. Yaani mimi hata nife hivi hapa. Nilifiwa na mtoto mimi, ni nani alifika kwenye msiba wa mwanangu? Kuna mtu alifika hapa kwenye msiba wa mwanangu?
Yaani mgoshi wangu nine haho mumango isafirieni mkuambea. Lakini mimi nimefanya kufuatwa. Haya, tuambie unasemaje? Unasafirisha lini? Na tuache mtoto hata mjui, mzee Kiondo marehemu. Amekuja hapa, yule mzee ameanza kuumwa nyumbani kwa muda mrefu. Bado tukamchukua nyumbani tukamleta huku. Aliumwa kwa muda mrefu. Hata ungekuwa na mamilioni, huwezi ukabaki hata na hela. Jamani, kuuguza ni kazi, asikudanganye mtu. Labda ulawe vivya hautoiwe bulwa hofu, ndio upunguze gharama za matanga. Samani nitakuwa ninawamalizia muda. Unaona, lakini sisi chama chetu, yaani yule mzee amefariki leo, ilikuwa swala ile ya asubuhi, lakini muda huo huo watu wanarudi msikitini, viongozi wamefika. Pole, asante, unasafiri lini? Unataka tukusafirishie lini? Yaani unachagua. Hata uambe nkunda leo ni watu takula vya mzigo benki, ute hizo ute iei. Kilo 100 za mchele, sanda, mafuta ndoo moja, sukari, viungo vya pilau sijui vitu gani, na bado unapewa pole mkononi 600,000 kipindi hicho. Saizi pia tumeongeza pesa, maisha yamepanda. Lakini mimi sitegemei kama sisi wote hapa eti tutashindwa kusaidiana. Hamna jambo zuri kama kusaidiana jamani. Ifikie mahala tufikie lengo hili. Kama wamchangia jirani 70,000 laki kwa shughuli umuita kweja dio siku mwenga na hatubusheje. Uwaza kuzumiwa hea, nozumiwe hea kwa muda. Hebu tujitoeni, vitu vingine ni vya kujitoa, alafu uone Mungu atafanya nini. Sio unajiwekea limit ya maisha kwamba hea yangu naijiwa. Yaani wewe uwaza kujiwa tu. Hayo ni mawazo potofu. Asanteni.